Misitu na mapori ya Ugala, Tongwe na Gombe ndiyo rasilimali misitu zilizobaki kuhifadhi rasilimali wanyama jamii ya sokwe, ambao ndio zawadi pekee ambayo Mungu ameipatia Tanzania. Lakini shughuli za kibinadamu zinadaiwa kukithiri na kusababisha wanyama wakiwemo sokwe kuwa na hali tete. Shirika la kimataifa la Jane Goodall ambalo limekuwa bega kwa bega na serikali kuhifadhi na kuratibu utafiti wa sokwe katika mapori ya Ugala, Tongwe Mashariki na Magharibi pamoja na Gombe limethibitisha kuongezeka shughuli za kibinadamu kuliko wakati wowote.
Sisi kama watu ambao tunatunza sokwe tunaona kuna athari kubwa sana ya kimazingira ambayo isipodhibitiwa na wahusika inaweza kuleta shida sana na ikasababisha wanyama hao wapotee. Kwa mfano, ukienda kwenye misitu ya Masitu Ugala, tuna shida ya watu kuvamia misitu, wanachoma sana mkaa holela, lakini pia wanalima holela na ufugaji wa ng'ombe nyingi sana mle ndani. Sasa mambo haya yanapotokea katika misitu hiyo inasababisha wale wanyama wasiweze kupata sehemu ya kuishi na kuzaliana.
Mnyama jamii ya sokwe ni kivutio cha watalii. Idadi kubwa ya watalii imekuwa ikimiminika katika mapori haya kuja kujifunza na kujionea wanyama waishivo na serikali kupata fedha.
Kadiri miti inavyokatwa, sokwe wanapata shida ya kuzaliana, kwa sababu sokwe kwa asili wanakuwa na, tunasema wana, utafiti unaonyesha kwamba ni binadamu kwa 99%. Kwa hiyo tuna tofauti tu ya 1% kwamba wangekuwa watu kama sisi. Kwa maana hiyo sokwe ametengeneza tabia zile ambazo zinafanana binadamu.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Saleh Muhando anakiri kuwa wavamizi katika hifadhi za misitu na mapori ya akiba ya Tongwe Mashariki na Magharibi ni tatizo kubwa.
Tumeshachukua hatua kubwa. Kwa mfano, kwenye maeneo ya misitu tumeshaondosha zaidi ya mifugo 20,000 kwenye vyanzo vya maji vya mto Katuma, kwa maana ya eneo la Bugwe. Lakini pia tumeendelea kuchukua hatua za kuwaondoa wavamizi wanaojihusisha na shughuli mbalimbali kwenye misitu kama ya Tongwe Mashariki. Lakini pia tumechukua hatua hata ya kukomesha uvunaji haramu kwenye misitu yetu, kwa mfano msitu wa Tongwe Mashariki na msitu wa Tongwe Magharibi. Hizo hatua tumeendelea kuzifanya na tunaendelea kuzichukua.
Zinahitajika nguvu zaidi katika kuimarisha ulinzi ili kutokomeza uvamizi katika misitu inayozunguka mikoa ya Kigoma na Katavi.